Free time yangu, napenda tu nikae mahali, ni relax, nilale, then niamke nifanye something constructive.
Okay, what kind of a woman would you like? Unaweza penda mwanamke wako akuwe aje?
Mwanamke wangu, akuwe tu mtu understanding. Obvious lazima akuwe mrembo. Hapo kwa urembo, naona somehow umepita 50%.
50% hata si 60.
Somehow meaning inaweza enda juu.
Okay. Ni sawa for me, mi siangaliangi looks za mwanaume venye anakaa. Me I like what is inside the guy. Si kenye naona.
So, unaweza enda na mtu mweusi kama mimi.
Yeah, sichaguangi complexion lakini usikuwe na sura personal juu sababu ya watoto pia. Wajua nawapenda pia.
Ukimpeleka kwenu, watu wa kwenu si watakuenjoy.
Watu wa kwetu nampeleka wakujue si wao unawaoa, ni mimi unanioa. So.
Okay, hiyo ni poa.
Lakini unakaa kuwa mshy.
Ni pesa, unajua pesa inaogopanga kelele na inafanya ukuwe mshy.
Ukiwa na pesa unakuwa mshy. Unakuwa mshy na pesa? Ha, okay. Oh, from which tribe are you?
Me am a Luo by birth.
Okay. Okay.
And you?
Mimi ni Mkikuyu Mtaita.
Wewe ni Mgikuyu, Mtaita.
My mom is a Kikuyu, my dad Taita. So,
So, unajuanga lugha gani ama mnatumia lugha moja?
zote.
Zote. So, nikikuongeza yangu utakuwa umejua 3.
Eh. Na prefer tu tuongee tu ya ile ya kawaida ya country, either Kizungu ama Kiswahili.
So, mtoi wako atajua gani? Juu obvious utakuwa na lugha kaa tatu.
Mtoto wangu by the hata sijamuita jina ya familia ama jina ya matribe ama nini. For me sikuangi tribalism, napendanga tu kwa hapo nimeelea tu, sitakangi kujulikana niko hapa ama niko hapa. Mtoto wangu by the hata anaitwa Mark Clarence, hananga jina ya kifamilia ama nini. So sijasema mi naweza penda ajue country, nini ma language zinamsaidia. Hasa akijua Kijaluo ama ajue Kikuyu akienda kama outside the country inamsaidia na nini.
So, mi kama wangu lazima achukue jina ya kikwetu. Tutafanya itakuwaje hapo?
Hapo ni kuelewana.
Ni kuelewana? That's good.
Tukifika unaweza penda kuwa na watoto at what age? Uko na mtoto for saizi?
Sahi bado. Ndo na plan.
Okay. Sasa saizi juu unasema uko na kampuni. So ushafika mwisho wa kuendelea ama bado una nini zingine?
Bado tuna grow. Juu kampuni hata kama ni yangu, kuna wengine hapo chini. So tuna grow kama familia, unaona.
Kama gani? Kuna biashara zingine unafanyanga?
Apart from hiyo, for now hakuna.
Unakuanga mtu wa clubbing?
Clubbing ni lazima.
Eh,
By the way, mi ni mlevi.
mlevi.
Na nikilewa nakuanga na
Na una handle aje watu wa kazi pengine ama kampuni yako unaendeshaje kama ni mlevi?
nikilewa siendangi kazi.
Eh, okay. Basi uko na kazi poa kama si lazima kila time ukuwe hapo, uko sawa.
Ni venye tu wenye wako chini yangu wanajua kenye niliwaajiri wafanye.
Oh, okay. So useme kama mambo ya clubbing, unakuanga na specific time ya kwenda kuparty ama kwenda club ama unaendanga tu time yote ukifikiria?
Nikiamka nisikie leo natamani kuenda, naeza enda hata saa 2, naeza enda jioni, anytime.
So you live a free life. Haunanga mipango.
Ni free, juu nitaenda niambie nani ama nichukue permission kwa nani.
Na what if, najua ukijizoesha hiyo lifestyle, ukipata bibi ama pengine ukipata mwanamke, let's say, tuseme tu mwanamke because I need your attention, nahitaji tupangane. At least you include me in your plans. Utakuwa unaniambia tu babe, twende clubbing.
Mostly mi siezi tamani niende na mtu wangu kulewa.
Oh, so raha zako uko kivyako.
Raha zangu niende kivyangu. So,
So hata time yenye tutaamua kusettle itakuwa tu unaenda ukifikiria, unafanya unataka ukifikiria.
we, sa, unajua the moment umeanza kupeleka bibi kwa club, na huyo hata si.
What if nilikuwa naenda before nipate?
Before nikupate, hiyo ni before, lakini after nimekupata unaenda kufanya nini?
Mbona pia usiache hiyo life tu tufikirie kuhusu maisha? Because maisha ya clubbing for me I believe.
Nikienda huko,
Kwanza hiyo unasema unajisikia kabisa wewe ni mlevi. Mlevi unalewa kila time yote unafikiria unaweza lewa. Unadhani kuna nyumba inaweza ikaendelea na hiyo nini?
yeah, kuna
Au utaanza kunipiga.
ulevi type mingi. Kuna ule akilewa, mi nikilewa nakujaga natulia, hata huwezi sikia nikisema kitu.
Sasa ulevi yako ni gani?
So unatulia. Mi nakuanga kasuku by the way, mi napenda kuongea.
Unapenda kuongea. Alafu
So maybe nakuirritate, huwezi nipiga.
mi sijai piga mwanamke na sitawahi.
Okay, at what point of life unaweza penda kupata watoto?
Kupata watoto. Sahii niko 24, let's say from nikifika 25 hivi.
So it's one year from now.
One year from now.
Hiyo ni haraka.
Si haraka. Juu sahii nikipata mtu, after one year si tushajuana.
Okay, for me, mi kwanza hapo unasema mambo ya ulevi. Ai, mi sioni kama uko na hiyo mipango saizi maybe hata ya kusettle na mtu. So,
Juu mi ni mlevi ama juu unafikiria mlevi haezi settle?
hapana sisemi ati mlevi hawezi settle, but sasa hiyo lifestyle yako, hapana, mi siwezi.
But people change, unafaa kwanza ukipata mtu, kwanza umkubali venye ako, in the long run unaweza mchange.
Ah, ai, lakini kuna wengine huwezi. Najua pia unakaa uko na pride, as in umejiamini.
Kama hizi unanawa tu mkono after umejaribu.
Haya. Mi sitaki mtu wa kujaribu, nataka mtu tuko sure tunaendelea.
Na kupata huyu mtu si itakuwa ngumu.
Nitampata tu.
Juu it's a matter of trial and error method.
Nitampata tu.
Okay, nakuombea umpate.
Thanks. Anyway, ilikuwa poa kukumeet.
Welcome.
Hope utapata kenye unatafuta.